Keti hapa.
Unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia. Ladies and gentlemen, welcome back again to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, tulikuwa tukuwe na kikao leo, nikiangalia naona Mungu ametusaidia. Ametupea another day, another day to bring you more context ama the more follow up ama kuleta amani kwa ndoa ya Karen. Yeah, Karen.
Okay.
Safari imekuwaje?
Okay, nimekuwa safari imekuwa poa.
Imekuwa fine.
Uliniambia nikuje leo, I'm here.
Yeah, in fact hata nilikuwa nataka upate Tamara kama amefika.
Oh.
Sijui mbona amechelewa hivi like. Juu hata alini.
Anachelewangwa. Alichelewanga tangu kitambo. Hata kazi za nyumba alikuwa na oh, sawa.
Yeah, wewe unachelewa.
Anachelewanga.
Director, siongee na Tamara umuulize amefika wapi juu hata hatuna mambo mengi.
Na msiniwestie time tafadhali, sawa?
Yeah, juu mimi nilimpigia simu nikamwambia you'll be there on time.
Yeah.
Ikakuwa saa 4 utakuwa umefika na naona saa 4 hata imefika na nusu.
She's lazy.
Na yeye aliniambia hata atafika saa 3.
Hey. Maid ananifanyia nini?
Sijui what is happening. Director, changamka. Juu hata nimempigia.
Hello.
Unasemaje?
Uko wapi? Haya.
Acha tu mgoje.
Nafanya haraka.
Utakaa sahihi.
Ako wapi?
Ako nje namchukua.
Oh, shafika watu. True, that's great. That's great. Acha tungoje kwa gate, I think. Hata I think ndio wale, si ndio?
Kwani ako wapi afiki?
Acha afike, tumpe time tu. Ameelewa kwa gate, I think ashafika.
Ai, mnaniwestia time manzi.
Let's wait.
Mbona maid ananifanyia hivi, ananiweka hapa?
Pole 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 pole.
Nikuje mapema kumshinda mbona?
We understand. We apologize for that.
Maskini tu anakaanga hivyo.
Ndio hawa wanafika, I think. Yeah. Yes, karibuni, karibuni.
Ah, sasa mbona unaenda nini kumsalimia?
Nataka nimuonyeshe penye ata.
Si ukae chini. Kaa chini umwongoje afike.
Habari yako Tamara? Umekuaje lakini?
Mwangalie vile anakaa maskini mtoto wa wenyewe.
Salimia besti.
Mbona vile
Salimia mgeni.
angalie vile anakaa huyo msichana, unaweza fikiria ni mpole. Hata amejifunga mashuka. Hizi ni shuka.
Tulia.
Wewe heshimu
Wacha fujo, wacha fujo.
Wewe unaniongelesha, wewe usiniongeleshe.
religion yangu,
Usiniongeleshe msichana.
kwa vile tuwe ni mzee kuniliko mama.
Wewe unaita nani mzee?
Wewe
Angalia, ona vile unakaa. Umevaa je wewe kwanza, unakaa vibaya.
juu kuwa na mimba ulikuwa unakaaje?
Unakaa vibaya wewe.
Mwanzo hii si kitambaa, hii si leso, hii si leso, hii si leso.
Unakaa mbaya msichana. Msichana nimekwambia unakaa mbaya. Unakaa vibaya, unakaa vibaya, hujajiangalia.
Wewe yaani umeshinda ukiniita interview, mimi nasikia tayari hadi nishachoka.
Unachoka nini?
Tena maliza interview hizi zako, nataka kwenda.
Mbona anachoka?
Okay, Tamara.
Nafaa kuvisit hospitali leo.
Mimi nilikwambia mimi nafanyanga tu kenye umeniambia.
Eh?
Na uliniambia unaweza taka ukuje ujiondoe kwa ile mambo ilikuwa. Na nikasema nitafute your boss wife ama your boss madam.
Si bosi wangu sahi, niko na kazi.
So venye nimemtafuta hapa nataka tumalize hii mambo.
Ya kuokota nini? Karatasi.
Nataka you people you apologize to one another na maisha iendelee.
Oh. Oh. To apologize.
Kwa sababu sioni haja ya hii maneno hii, oh, hii sioni haja. So wewe wakati ulikuwa hapa nilikwambia nitatafuta Tamara hata before to head to the bottom of this, eh? See, we just apologize to one another tafadhali. This is the best time you should apologize. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke.
Nani apologize mwingine? Unaongea kuhusu nini? Nani apologize mwingine? Kati ya mimi na wewe na yeye nani alikosewa?
Tamara, just apologize.
Yeah.
Tumalize hii story.
Dave, wacha nikwambie moja, kosa si kosa.
Apologize to me.
Ukirudia hilo kosa ndo kosa tena.
Kweli.
Mwanzo mimi kabisa huyu mama nimemjaribu karibu hadi naona ni kama nimeandikwa apologies huku kote.
Umempigia simu?
Like mimi nimeapologize. First of all, nilikwambia si ni wanawake si wote. Ile wakati yenye alizirai tukiwa na yeye tulimpeleka hospitali.
Eh?
Najua hakuna aliyenialika kule, lakini at least niliofa kukaa huko juu Brian hakukaa.
Na so the nurse alikuwa anasema anahitaji mtu mwanzo Brian sijui alitoka ameenda, mara anasema yeye hapatikani. So mi ndo nilikuwa nimebaki hapo kumtunza. Hakuna siku usiku.
Kuongea huyu msichana anapenda. Dave, acha nikwambie kitu moja. Huyu msichana atasema alinipeleka hospitali, alinipikia, yote. Aye, alinifanyia yote. Lakini just consider the situation, alicheat na my husband mwenye tuko na mtoto na yeye. Unafikiria mimi naweza consider ati hiyo charity work alikuwa ananifanyia? Mbona alikuwa ananipikia? Ni maid, anafaa apikie hata watu. Ni nini mbaya anaongea hapa sana? We, hata sijui anakaaje huyu msichana.
Mwanzo nikukosoe kabisa, mi si mbochi tena.
We ni mboch.
Your place was the last.
We ni mboch, we. Ujiangalie vile unakaa mboch wewe.
Umeniandika kwako? Umeniandika kwako mama?
We ni mboch.
Nishatoka kwako.
Tamara mboch, ulikuwa mboch wangu. Ni nini unaongea?
Si ni sawa?
We ni mboch.
Sitakataa, nilikuwa mbochi wako.
Bado hata ufanye kazi kwa bank unakaa mboch. Umesikia unakaa mboch, mwangalie.
Bora ijaandikwa.
Unakaa, imagine unakaa kwa uso hapa, unakaa mboch.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Hebu futa, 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 futa.
We ni mboch, umesikia? We ni mboch.
Futa bikize, futa.
Ana kai unakaa mboch.
Futa, futa, futa.
Kwani ujiangalie, hujajiona unakaa vibaya.
Bora mimi ni mrembo kukushinda ndo maana bwanako akanichukua.
Mwanamke kwenda huko. Ni mwizi wale wanaume, mwizi. Penye unafanya kazi si ni mkosho, umeshalala na wanaume wote huko.
Mwezi wa wanaume wepi? Kwani ulikuwa na wangapi au nimekuibia?
Umelala na wanaume. Umelala, si hata sasa hivi labda umetoka kulala na mwanaume.
Yupi huyo?
Wasi unalala na, nilikukuta una mwanaume wangu.
Hem, toka muende.
Umetoka kulala hata na driver wewe. Kwenda huko.
Driver yupi?
Mwenye amekuleta?
Yupi huyo?
Unapenda kuseduce watu wa wenyewe sana.
Yupi huyo?
Uko na tabia mbaya msichana.
Yupi huyo?
Na by the way, uko na tabia mbaya kasi sijai.
Umeniona? Umeniona?
Wui.
Umeniona?
Uko na tabia mbaya sana msichana.
Tabia gani?
We, usiniongeleshe.
Sema mwanaume wako alikuacha.
Mimi nilikuwa mimi wewe umejiangalia wewe, umejiangalia maid, una hata class, una chochote kwa maisha.
Sema alikuacha ndo maana.
You're just a low social person.
Mbona mume wako kalala na mimi kasikuwa na class?
Mkiwa na yeye mnafitiana. By the way, go mwende muoane, naweza hata walipia.
Devu wajua waniletanga hapa naona drama, mimi nabaki tu kucheka.
Naweza walipia.
Juu sasa zingi
Nata anacheka nini? Sasa unacheka nini? Unajiangalia hata ukicheka. Unacheka aje? Ni nini unacheka? Angalie msichana aibu amekosa kabisa.
Yeah.
Msichana hukufunzwa aibu kwenyu. Unalala na wanaume wa wenyewe. Kwani hukuambiwa kulala na wanaume wa watu ni tabia mbaya? Sasa umelala na wangapi?
si makosa yangu, niliumbwa nikiwa mrembo.
Hata nahurumia hicho kitoto kilicho ndani yako. Kukuita mama, atakuita
Mwanzo wewe ni mama, tulia, wewe ni mama.
na mama mwenye ana adabu, halali na watu. Ushaisikia nimelala na mtu mwenye hata si unakaanga aje?
Wewe ni mama. Leta hii mic wewe. Acha nikwambie. Kamuulize, nyamaza.
Unajua?
Dave mwambie anyamaze. Si umempa muda ameongea, mimi nimemsikiza.
Kweli.
Aya. Kamuulize mume wako mbona wakati alikuja kunitongoza mimi aliniambia hana mtu. Kamuulize mbona mimi, na nilimuuliza ana mtu akaniambia hana mtu, hadi wakati alikuja kukuweka box wewe ati sijui utafute mbochi nini nini, ndo nikakuja nikajipata huko. Mbona aliniambia hana mke? Mbona aliniambia hadate? Mbona aliniambia hana mtoto? Kamuulize hivyo wewe.
Haya, najibu hiyo swali. Unajua mbona alikwambia hivyo? Kwa sababu anaona wewe ni msichana, sijui nikwambie nini.
Ni kwa maana alinipenda, alikuwa ananipenda.
Anaona msichana wa kuingiwa. Unaingiwa ingiwa ovyo ovyo.
Na niliingika.
Akaona ataingia kila mahali.
Na niliingika.
Aliingia.
Niliingika.
Aliingia, mnafaana.
Niliingika. Niliingika.
Juu anaona, unafikiria mtu anaweza uliza anyone, anaweza uliza msichana aliye na standards.
Hiyo ndo maisha ya wanaume siku hizi.
Mimi usheni kai. Wewe umeingiwa na wangapi jamani? Alikuuliza hivyo kwa sababu aliona you are, acha ni na kai, you are a hoe. Acha tu niongee. Nimesema yote.
Sitaki matusi. Tumekuja hapa
Ni sawa
Huyu ni hoe.
kutafuta amani.
Dave, ulinitafuta hapa nikuje nitoe ho, si ndio?
Huyu ni hoe.
Ulinitafuta hapa nikuje nitoe ho Dave, si ndio? Mwanzo haikuwa makosa yangu, tulidate na ule KDF yule na akaniambia hana mke.
Mi alikuwa bwanangu, hata uongee.
Mbona hakuniambia wewe?
Alikuwa bwanangu.
Mwenda kamuulize.
Alikuwa bwanangu. Ukalala na bwana yangu.
Ni sawa nililala na mume wako.
You slept with my husband.
Na kwanza itafikia mahali nione kama sikufanya kosa.
Ulilala
Alikuwa mpenzi wangu.
na yeye.
We mbwa mwitu nini? Sura mbaya.
Wewe ni hoe.
Mbona huku unajua styles?
Wewe ni hoe. Ati styles.
Aliniambia hujui dogi, hujui missionary, hujui nini.
Styles vitu gani? Kwa sababu wewe ni hoe. Hoe ndio wanajuanga ma styles zenye basi unasema. Wewe umelala na wangapi wakikwambia penduka, inuka, we.
Labda wewe ulikuatiliwa chini hivyo washe.
Usiniongeleshe. Wewe una standards msichana, tabia mbaya, mtoto aliye ndani yako hata anashtuka sana. Anashangaa, hata niko sure anaweza sahau hata kuzaliwa.
Kweli.
Napo.
Bora atazaliwa na atakuja kwa hii dunia.
Tasahau akikumbuka ndio mamake. Why? Hey, namhurumia sana. Why mtu mwenye atakuita mama?
Mtoto wangu aliyopo hahitaji huruma.
Why? Why?
Kwa sababu mi najijua Dave.
Utamprovidea nini? Utamwambia baba yake ni nani?
Najijua Dave. Najijua.
Utamwambia baba yake ni nani?
Nitamwambia babake juu ana baba.
Baba yake ni bwana wenyewe.
Si ni sawa? Hiyo si shida yangu. Si ni sawa?
Utafunza nini?
Si ni sawa?
Na hata akikuwa msichana utamwambia nini?
Labda hadi aliopo na mwanaume mwingine.
Wewe alikukatia kwa sababu wanaona unaweza ingiwa. Hey!
Okay.
Si mambo na kuingiwa ingiwa msichana.
Wewe umeingiwa na kila mtu.
Acha nikwambie. Nilipendeka, alinipenda na mimi nikampenda juu aliniambia hana mke.
Usini.
We Dave, sasa hivi ukaenda ukaambia msichana huko nje hauna mke, huna mke, unamleta hapa? Mi hivyo ndivyo aliniambia yeye ako single.
Alafu that's why nitasema munafana.
We Dave, nasikia
Wewe na yeye munafana. Endeni muingiane na huko.
oh.
I don't care. I don't care. Woo.
Okay, ni sawa basi. Hatukukuja hapa matusi. Hatukukuja hapa.
Sasa mtu aniongeleshe vibaya juu hatukukuja hapa matusi. Mtu aniongeleshe vibaya ni nyamaze. Mtu niko in pain.
Tulia.
Mimi ndio niko in pain hapa. Niko na mtoto na ni mtu ame kai unanichukulia bwana. Huyu msichana ananiona tu ananyama. Kai mimi kitu naweza kukufanyia msichana sura mbaya. Huwezi hata amini.
Hebu fanya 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 fanya.
Unaongelesha nani wewe?
Acha na kitambaa yangu wewe.
Unaongelesha na unaongelesha huyu anaongelesha nani?
Acha na kitambaa yangu.
Unajua nitakutandika na uko na mimba wewe msichana wewe.
Niuwe, ua,
Wacha.
Nitakutandika na uko na mimba wewe.
ua, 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 ua.
Nitakutandika.
Nitasahau kama ulikuwa Madam Boss.
Guy.
Sura mbaya.
Munishikilia kwa sababu nitachapa msichana.
Wacha, wacha,
Sura
We.
wacha, wacha, wacha.
mbaya, sura mbaya. Sura mbaya kama huyo KDF wako.
Sura mbaya, sura mbaya, umejiona mbwa koko, mwangalie unakaa mbwa tu.
Mtu ajui style za kitanda bado anaongea.
Wanasemanga ati men are dogs.
I hope ulienda shule.
Wewe ni dog kwanza.
Hope ulienda shule.
Dog.
Hope ulienda shule kufunzwa style zenye KDF alikuwa alalamika hujui.
Yaani mimi nimesoma nimekuwa nurse.
Yaani tu alikumwagia ndani juu alikuonea huruma.
Wewe ni mboch. Wewe ni mboch mbwa koko. Ho. You're a hoe.
Alikupa mtoto juu alikuonea huruma.
Msichana ho. Unakaaje?
Alikuwa
Adabu umekosa. Unajiona tu uko na sura, wewe maana ya sura yako vile inakaa.
ni sawa hata kama ni sura mbaya bado KDF mume wako alinipenda.
You're not kai. Utaambia nini mtoto wako Shemoni? Utamwambia ulilala na baba ya wenyewe.
Nitamwambia na baba. Si ndio? Kwani kuna makosa?
Ulilala na baba ya wenyewe.
Nitamwambia.
Na unamwonyesha tabia mbaya sana.
Nitamwambia ako na step, nitamwambia ako na step sister.
Uko na tabia mwozao, tabia mbaya wewe.
Nitamwambia ako na step sister. Kwanza nitamleta muone mtoto wako.
Tabia mbaya, una adabu. Wewe unalala na watu, wewe uko na tabia mbaya wewe msichana.
We Dave, nina appointment hospitali, nataka kwenda.
Yeah.
Sasa ati
Tulia, tulia, tulia.
Woi!
Iko hivi, naelewa nyinyi wote mko na hasira na mwingine, of which ni poa sometimes.
Jamani. Ati ni
Tunaambiana hiyo maneno ndio inaisha, hiyo mambo yenye umembebea inaisha. So kuna kitu nataka tuweze kusolve.
nikasirisha sana.
Mimi hasikuwaita hapa tukuje kuitusiana.
Tuna solve nini? Mimi tayari nishaomba apology, nimechoka. Unajua inafikanga wakati Dave unachoka. Unaambia mtu pole pole pole. Najua pole haitaondoa,
Sawa.
Huyu msichana anaongea nini?
nyamaza wewe. Najua pole haitaondoa lakini nisha apologize.
Si unyamaze, Dave solve Kenya na solve nini? Unaongea sana mdomo kaya.
Niwe naongelesha. Niwe naongelesha.
Kwani uko na mdomo yako kwani ifungukangi?
Niwe naongelesha. Niwe naongelesha.
Kila mahali kuongea kuongea kuongea, si unyamaze kwenda huko.
Niwe naongelesha. Naongelesha Dave.
Tabia mbaya.
Wewe waitwa Dave ama tayari ushageuka mwanaume hata wewe?
Abunwasi wewe.
Matusi hadi hujui mtoto watu na bado wajiona.
Wewe una kai. Huyu msichana sijui anajionanga aje.
Ni kweli naelewa hiyo yote.
Maid fukara tu hata maskini.
Na ndio maana mimi nimewaita hapa tuweze kusolve yote.
Maskini wanaongeanga sana.
Tamara, Tamara, hebu niambie, uliacha your madam boss ama Karen hosi?
Nilimwacha mimi.
So ulimwacha hosi ukaenda kwake?
Hiyo wakati yenye daktari aliniambia ako karibu kudischargiwa, niliacha nilikuwa nimemwambia kwanza nitaenda huko nyumbani nichukue virago vyangu.
Okay.
Na kwanza hadi nilimwambia sitachukua funguo zake. Nitaenda nikikuta mtu nitachukua, nitaenda tu nichukue vitu niende. Lakini nikienda nikose mtu, nitarudi anipe funguo, nichukue tena nirudi hospitali nimpe funguo, mimi niende zangu.
Okay.
Lakini saa ile wakati yenye nilikuwa naenda nikaenda nikakuta Brian huko, alafu tena mimi nikachukua tu nguo zangu, nilikuambia hadi hazikuwa zimefika 10.
True.
Mimi nikaenda, nikaacha Brian saa kwa nyumba.
Yes. Yeah, that's great. Yes, na wewe ulituambia uliachwa hosi. Na wakati ulimwacha hosi ulimwacha peke yake?
Nilimwacha peke yake.
So unataka kumaanisha hakuacha your mom?
Hakuacha my mom. Vile nilikwambia. Huyo msichana nilimwambia, yeah, it was just an apollo.
Hiyo mambo hakuwa amefika yani.
Ni nini hata tunaweza sema? Nilimwambia enda home, chukua, sijui hata nilimwambianga nini, aende tu home. Ndio mamangu akinipata anichukue, asijue penye mimi nilienda. Hivyo ndo kulienda Dave.
True.
Yeah, ni hivyo.
Okay. Yes. Tamara, maana ya kukuita hapa ni ya kwamba unakumbuka on previous episode ama wakati tulikuwa na kikao na wewe, Brian alituambia vitu za nyumba zake zilipotea na akasema ni wewe ulichukua. Wakati wewe ulikuja ukasema maybe, sisemi ni ulisema, maybe ni wife yake alichukua na wife yake ndiye huyu.
Ni yeye alichukua, ni huyu. Ni huyu.
So nataka kati yenu na huyu muniambie, wakati wewe unasema ulienda kwenu direct, wewe unasema ulienda kwa Brian, nani alichukua vitu basi?
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Mimi acha ni explain vile mimi najua. Mimi I'm a nurse right now.
Okay.
I have money. Si ndio? Yeah, you told me to prove myself. I have money, si ndio? Niko na pesa. Ninaweza jihandle, ni handle mamangu na ni handle mtoto wangu. Mbona niende nichukue hizo vitu? Aya, kitu ya pili. Huyu msichana ako na mimba saa hii, si ndio? Hii mimba yenye ako nayo haizi itumia, haizi itaka mtoto wake akae maisha mazuri, si ataenda kuiba. Ni nini ingine atafanya? Kitu ya tatu ni maskini. Mbona asiibe? Na si watu wenye ni maskini wanaibanga tu vitu za watu. So ni Tamara aliiba. Ni nini ingine tunaongelelea hapa? Si imesolviwa, si niende aliiba?
Utasemaje?
Haya, hata mi acha nikuhesabie mambo matatu. Number 1, nilitoka nikaenda nikakuta Brian. So wewe ni kazi yako kumtafuta huyo Brian huko, akuje aseme kama nilienda nikamkuta ama sikumkuta.
Sema.
Kitu ya pili, nina kazi sahi. Kitu ya tatu, nilitoka nikaenda kwa shangazi yangu direct, na hata yeye mwenyewe nilikueleza vizuri. Shangazi yangu alisema, nilimwambia kila kitu kilichokuwa kimetokea, na nilikwambia alikuwa na expect mimi nitaenda huko na briefcase juu alikuwa anajua mimi nina kazi. So nilimwelezea kila kitu na nilikwambia haikuniendea vizuri, lakini akakubali kunieka.
Hey. Hey.
Na kitu cha nne, najua siwezi kuwa na pesa zenye nurse ako nazo, lakini mimi tayari nilikwambia nilioko nilianza kufua nguo, alafu tena kanifungulia mkahawa.
Mwizi. Wewe ni mwizi.
So sahii niliopo nina pesa za kujitunza.
Hebu niseme.
Alafu tena mbona ngoja, si ushaongea wewe?
So wacha niongee. So wacha niongee, ni nini mbaya?
Ushaongea.
Kwani una demand kuongea?
Alafu unajisikia waongea maneno waongea.
Una demand uongee? Wewe ni mwizi. Kitu ya kwanza Dave, acha nikwambie. Wewe ni
Alafu kitu kingine, ngoja achilia. Kitu kingine nikwambie huu mama hiyo nyumba walikuwa washaiweka yeye na mume wake.
mbona
So I'm sure kila kitu ilikuwa ina happen hapo ilikuwa 50-50. Mbona asichukue mali yake?
haki unaweza una explain?
Mbona asichukue mali yake?
Ona vile nipe hii microphone.
Mbona asichukue? Wewe ukinunua kitu na mke wako, kama ni yeye alinunua hii TV, wewe ukachangia tu kidogo, mbona asiende nayo na mmezozana?
Ama
Mbona asiende nayo?
Dave, acha nikwambie kitu moja.
Niambie.
Kati ya mimi na yeye nani anaweza itwa mwizi?
Wewe.
Kitu ya kwanza uliniibia bwana msichana. Uliniibia bwana, wewe ni mwizi wa mabwana.
Ni sawa.
Unaweza kosa kuiba TV kama uliiba human being. We ni mwizi. Mwizi wa mabwana, mwizi wa manyumba, wote ni wezi. Wewe ni mwizi. Uliiba vitu za hiyo nyumba. Sitaki kujua, sitaki kuongea mingi. Wewe ni mwizi.
Dave, mi naomba kabisa kama inaweza kuwa possible, tunaweza enda hadi kumtafuta shangazi yangu. Twende tuangalie kama kuna mali yoyote ya Brian huko. Na kama hakuna, mbona yeye mwenyewe asichunguzwe?
Haya, acha nikwambie Dave.
Mwanzo nimekuambia mambo pale yalikuwa 50-50. Si ati sikuwa najionea mimi mwenyewe.
Huyu msichana
So utazunguka upate ananiita mwizi, ni sawa. Niite mwizi, niite ho, niite kila kitu. Lakini utapata mwisho ni alienda na hivyo vitu.
Haya, acha nikwambie.
Na mi Dave tena nimekuambia, nimechoka kuitwa interview hapa, nimechoka kuitwa mwizi, nimechoka kuitwa majina yoyote, mimi sitaki kabisa. Nasikia tu nimechoka. So uendelea na uchunguzi wako. Na nimekuambia tayari nina dakika kaa 5 hivyo mimi niende.
Dave, inanipain sana mkiniita mwizi. Oh, okay. Tamara ananiita mwizi. Mimi nimelisha huyu msichana miaka ngapi? Nimemlisha, nimemfanyia kila kitu. Kuna masiku alikuwa anakuja ananiambia sina hii na hii na hii, nisaidie. Hata before end month ya salary yake ifike. Kidogo kidogo unaweza niambia huyu msichana hawezi iba kwa sababu ya hii mimba yake. Anaishi wapi sasa? Iko shangazi yake. Hata ikosi shangazi yake hata muungano waibe.
Nyinyi wezi, watu maskini, mumeiba, mumeiba.
Tumeungana. Wasikia? Wasikia the conclusion.
Mbona niibe kitu nilinunua? Mbona niibe kitu nilinunua?
Mbona hapo
Tulinunua na Brian hizo vitu.
juu umekasirika amekuchiti. Hiyo ndio the main reason.
Hey! Uliiba, wewe ndio uliiba kwa sababu unafikiria unaweza lose everything. I have nothing to lose. Umesikia? Sina.
You had everything to lose when your husband slept with me.
Sina. Sina. Wewe ni ho. Ni nini mbaya bado tunarudia hiyo story? Si tulimaliza, wewe ni ho. Huyu ni mwizi. Dave, huyu ni mwizi. Ameniibia bwana. Akosaje kuiba vitu za nyumba? Atakosaje kuiba vitu za nyumba? Nimemaliza. Yeye ni mwizi. Ambieni msichana wapeleke.
Mbona anamaliza mapema?
Sio upeleke.
Mbona anamaliza mapema Dave? Wewe endelea na uchunguzi wako. Nimekwambia mimi sasa naweza kuinua wewe nikupeleke kwa shangazi yangu.
Peleka huyu msichana. Peleka huyu msichana. Hata naweza waitia polisi. Muende muangalie. Jue ni mwizi. Ende uitiwe polisi, uulizwe ni nini mbaya. Uliiba kwa nini? Juu wewe ni ho. Like hata nahurumia mtoto wako sana. Mwizi tena, ho tena. Mimi nimechoka. Nimechoka. Huyu msichana ni mwizi.
Haya, mimi ni mwizi Dave,
Ni mwizi.
So Tamara, unataka kumaanisha hukuchukua vitu kwa hiyo nyumba?
mimi ni mwizi. Nimekwambia nitaamka hivi sasa. Hadi Brian angekuwa hapa ingekuwa vyema sana. Nilitoka huko na jua raha ya nguo zangu 10, nikaenda direct kwa shangazi yangu. Na kwanza nakumbuka nikitoka nilipigia shangazi yangu nikamwambia nakuja. So hadi sasa nikakupeleka huko kwake.
Ako na nguo 10.
Unaweza enda ufanye uchunguzi kwako, hautapata anything ina sura ya huyu ama huyo huko kwangu kwa shangazi yangu.
Karen, uko sure hakuna kitu ulichukua kwa nyumba yako?
Dave, mimi, acha, let me calm down.
Muuliza niulize.
Dave, nimekwambia mara ngapi tulienda na mamangu kwake. Tumekaa kwa mamangu.
Mwanzo tena kumbuka ana funguo za nyumba tena.
Tumekaa kwa mamangu.
Hiyo ni kitu iko. Brian ana funguo, huyu ana funguo.
Nikuulize kitu moja. Brian mmemshika na huyu msichana, si ndio? Unaweza taka huyu hata nakumbuka alikuwa na password ya nani? Ya bwanangu. Unataka kuniambia anaweza kosa kifungu ya nyumba? Huyu anaweza kosa kifungu ya nyumba. Alafu you know I have money. Hana pesa. Ni nini hawezi fanya ndio apate pesa? Huyu msichana hata anakaa ni kama yako drived na pesa. Like hata mkiangalia she's desperate. Anakaa tu desperate for money. Yaani kitu yenye anataka tu kuona ni pesa, pesa, pesa. Mimi nilikaa kwa mamangu. Tumekaa na mamangu mpaka leo. Sijui mbona maid kwanza ananiita mwizi. Unataka nikulipia pesa ngapi wewe msichana kwanza? Ni pesa ndio unataka peke yake?
Sitaki pesa zako. Sitaki.
Kwa hizo bwana urudishe Brian vitu zake.
Nina pesa zangu.
I don't care about your lives by the way.
Nina pesa zangu.
Kama mlienda mkaibiana, by the way you fit yourselves. Mwende muibiane, mpate watoto. Me I don't care. I don't care.
Mwanzo wewe na Brian hamna difference.
Well, acha tuna difference.
Juu wote wanaongea hamna difference.
Sikia huyo ananiambia tuna mimi na Brian tuna difference.
Hamna difference. Hamna difference.
Mnafanana.
Hamna difference.
Mnafanana.
Hamna difference.
Nyinyi ndio mnafanana hata.
Hamna difference.
Endeni muoane.
Mna uongo nyote, mna uongo.
Endeni muoane jamani. Endeni muoane.
Kumbuka nilipokuja kazi kuna jambo moja uliniambia, nitakupa kila mbona hataki kunisikiza?
Sema muoane. Ni nini?
Mbona hataki kunisikiza?
Mpe time.
Kwani wewe ni nani nikusikize? Wewe ni nani nikusikize?
Wewe ni mwizi.
Malaya tu.
Mwanzo aliniambia nitakupa kila kitu, lakini funguo za nyumba zitakuwa na Brian na yeye.
Msichana.
Hiyo ndo aliniambia.
Aya. Mwizi anaweza kukwambia alikuwa na kifungu.
Hakunipa funguo za nyumba.
Mwizi anaweza kukwambia alikuwa na kifungu. Uko na kifungu. Ulichukua hiyo kifungu.
Ukuje utoe. Uona nikikaa kifunguo?
Nitatoa wapi?
Si utoe.
Wewe si hata uliweka huko.
Toa kwenye unasema uliona. Toa.
Wewe, nani akujui wewe?
Toa. Toa, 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 toa. Toa.
Msichana tabia mbaya.
Toa.
Uko na tabia mbaya msichana.
Tabia gani?
Mwizi, ho, malai, yote.
Zimechorwa wapi hapa? Zimechorwa wapi? Waona zimechorwa wapi?
Yote.
Zimechorwa wapi?
Wewe ni mwizi.
Zimechorwa wapi?
Na kati ya mimi na wewe nani anaweza iba?
Zimefuta, futa, futa ambapo zimechorwa.
Nani anaweza iba kati ya mimi na wewe? Nani anaweza iba kati ya mimi na What do I lack?
Wewe, juu nyote mlikuwa 50-50 kwa nyumba.
What do I lack?
You lack a husband.
Hey! Sasa juu umelala na wanaume 10 unasema I lack a husband.
Labda hata wewe umeenda ukalala huko nje.
Sio umetoka ukilala huko nje.
Mwanzo tena uko single, uko single saa hii, uko single.
Malaya takataka wewe. Wewe ni takataka.
Uko single, labda umeenda hata wewe umelala.
Takataka wewe.
Ushaenda kuonja onja huko nje.
Kwani msichana tabia mbaya? Kwani hujajiangalia vile unakaa?
Na wewe umejiangalia?
Hujajiangalia?
Mwanzo unasikia wewe unafaa kuwa umesongwa nywele.
Hata unakaa ho. Unakaa ho wewe. Tabia.
Wafaa kuwa ushasongwa nywele.
Nani nimesongwa nywele umejiona uko na kitambaa kwa kichwa.
Kitambaa. Hii ni religion yangu naiheshimu hata kama sivai wakati wote.
Kitambaa kwa kichwa.
Hata kama sivai wakati wote.
Wote.
Umekosa pesa unajingisha kwa religion, mwangalie.
Shika uangalie pesa ngapi ziko kwa simu yangu.
Tabia mbaya. Simu yako nataka niifanyie nini?
Angalia pesa.
Nimekosa simu.
Angalia pesa.
Wewe umeona zangu.
Juzi juzi nimekuwa na Citizen TV huko mwenda mwagoma nurses hamjalipwa.
Umeona zangu. Mdomo, mdomo. Unaongea sana, unaongea sana.
Hamjalipwa na bado unaongea.
Unaongea vibaya wewe, tabia mbaya.
Na hamjaongea. Wewe unafanyia mtu kazi, mimi mwenyewe nina hoteli.
Umejiangalia takataka wewe, mwizi, pepo chafu.
Mbwa koko.
Shindwe.
Nani anashindwa?
Tabia mbaya. Una adabu.
Hey,
Msichana malaya.
We?
me I have nothing to lose here.
Mwizi, you have nothing to lose here. And that your pregnancy.
Nini?
We.
Ni mtoto wangu and I'm so proud nimembeba. Kaa venye wewe ulikuwa proud kubeba kijitoto chako.
Baba umetoka tabia mbaya, una adabu.
Wewe wa Twitter alafu tena unaenda. He? Hata mimi naweza enda nyumbani sana sikia nishakereka wewe.
We? So mnataka kusema hakuna mtu amechukua hizo vitu?
Dave, sina time.
Mimi tayari najua niko safi hapa.
Dave, sina time.
Siwezi kuwa nikiongea hivi nikijua mimi nimebeba mali ya mtu.
Hey.
Na nimekwambia hataki kusikia.
Sina time ya kugombana na huyu malaya. Sina time.
Hataki kusikia.
Sina time. Sina time. Sina time. Sina time.
Mwanzo kabisa nilikwambia wewe na hiyo timu yako ya madirectors.
Sina time.
Mimi hadi mkanitia makarao. Hakuna kitu chochote mimi nilitoka nacho huko.
Dave, tunaongea nini hapa na nimekwambia huyu ni mwizi?
Okay, ni sawa basi.
Ilikuwa solution ilikuwa gani? Nimkwambie huyu ni mwizi, ameiba.
Sawa, sawa. Wacha tufanye hivi. Let me try to reach out to Derek. Let me try to reach out to Brian. Then atakuja mumwambie nani alichukua, kwa sababu mimi ni shida.
He knows.
Nimewambia kwa upole tujaribu tuone nani alichukua vitu. Wacha sasa Brian yeye ajilete hapa aweze kutuambia ukweli nani alichukua, kwa sababu mimi nikiwa peke yangu inanishinda.
Sasa Dave, hata wewe hapa, hata wewe hau make sense na nitakwambia.
Mimi na make sense.
Atatuambiaje nani alienda nayo?
Wacha yeye akuje, kwa sababu
Atatuambiaje?
Ananijua vizuri sana hata kama tumekosana.
Na mimi nilipokuwa natoka
Ananijua. Nimekuwa nikimlipia vitu mingi sana. Anajua siwezi iba vitu zake.
basi yeye mwenyewe ameongea, amekuwa akimlipia vitu vingi. Mbona siende navyo? Mbona siende navyo?
Nimekuwa nikimlipia vitu mingi. Acha nikuambie, nimelipa vitu mingi, anajua siwezi mwibia vitu zake.
Wewe Dave, fanyaje? Baki hapa, mimi naenda. Mimi naenda. Mimi naenda.
I can afford myself. Tabia mbaya.
I think I need to know kwenye ile kitu unafikiria kwenye unakaa na kwenye wewe unakaa.
Mwizi. Hata una adabu.
We should come there tukiwa na Brian, tukuje tuangalie everything, tuone kama ni ukweli.
Lakini acha nikuulize, mbona tunaita Brian?
Yeah, Brian atakuja tu ajieleze.
Mbona tunaita Brian na nimekuambia huyu ndio mwizi?
Yes, yeye amekataa, si mwizi.
Ni maskini mwizi. Ni mwizi.
Amekataa.
Ni mwizi.
Na mtu akikataa hatuwezi force.
Huyu ni mwizi. Ushi.
Nilikuwa nawaita tu ndio mseme ukweli, lakini saa hii naona hamtaki kusema ukweli nyinyi.
Polisi anafaa kuwa hapa sasa hivi wamshike. Huyu ni mwizi.
Ndio hii simu yangu, pigia makarao. Waambie.
Unanipea simu yako kila saa nifanyia nini?
Waambie wakuje.
Niko na haja na simu yako.
Waambie wakuje.
Mimi niko na haja na simu yako msichana.
Dave anasema tuite polisi. Tuwaite basi. Tuwaite sasa hivi.
Tufanye hivi.
Ni
Polisi, sina idhini ya kuita polisi.
Dave, hapana.
Nisikize.
Waite, waite.
Waite. Waite.
Ndio nasema sina goja
Wamchukue mwizi.
Wanichukue kwa
Brian.
Fungwa wewe.
nini?
Goja Brian akuje.
Ufungwe tabia mbaya.
Brian akikuja atatupea the access ya kuita polisi. Tukuje kwako, we confirm kama ni
Mi
Si ungekuwa umefanya haraka, mimi
ukweli.
nishawa invite.
nimechoka nasikia kwenda home.
Nishawa invite.
Nataka kwenda home.
Mwanzo kabisa, Dave, mwanzo kabisa mi umeniita. Mi nimekuja ni nyamaza kwanza niongee, nyamaza kwanza niongee.
Ni sawa, na pia nitakuita Brian akikuja.
Ngoja Dave, umeniita. Wataka kunisikiza, si ndio? Mwanzo kabisa tulikuwa na story na visa. Ikazunguka nikaitwa majina yote huku. Mwisho kabisa nikaambiwaje? Wewe ulionaje? Mambo yaligeuka. Nimeishi kwa Brian, yeye mwenyewe akasema nilienda na vitu vyake.
Sasa huyu anaongea nini?
Tangu hiyo siku mi nilikwambiaje ukuje kwangu uchunguze.
Sasa huyu anaongea nini?
Nilikwambia kuja kwa shangazi yangu uangalie, uone.
Ambia msichana, unajua huyu msichana anaona ni kama huyu msichana anaona.
Huyu mwenyewe tena umeniita leo hanisikizi.
Acha nikwambie kitu moja.
Hanisikizi. Mbona asinisikize? Na mi Dave, wakati wangu umefika, nimeenda.
Lakini nikikuita tena utakuja.
Anajifanya, msichana anajifanya huyu. Amerarukiwa maskini kabisa. Nimechoka.
Director, cut, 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 cut.